Ningependa kuwasalimu katika jina la mwanao Yesu Kristu. Hamjambo. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru wale watu wamekuwa wakisimama nami, wamekuwa wakinileta karibu pale comment sections. Nimekuwa nikipata advices tofauti tofauti, najaribu kufuata hii naacha hii. By the way mnanipenda na yani nashukuru sana kwa kujitolea kwenu kunifuatilia mpaka muone kwa kweli Mama Steve na familia yake imepata haki, au mimi nimepata haki. Sijui ni video ya jana asubuhi ama ni video ya jioni ambayo nilisikika nikiongea, niliwataja wale ambao wanafanya kazi kule Uarabuni, kama vile Ann, ule msichana ambaye alikuja, ambaye ni rafiki yake Steve mume wangu. Okay. Kwanza kabisa wale ambao mnafanya kazi nje ya Kenya, sio lazima iwe ni Uarabuni. Nje ya Kenya inaweza kuwa hata hapa Uganda au hata Tanzania. Bora umetoka nje ya Kenya. Ni vizuri sana kwenda kufanya kazi kule. Na mara mingi shida zetu hapa za Kenya ndizo zinatufanya sisi tutoke huku twende tukatafute kazi kule. Sio wakati mwingi sio kupenda, ni problems za hapa na pale na ukosefu wa kazi hapa kwetu Kenya. So ningependa kuambia wale ambao wameshatoka tayari kwenda kufanya kazi, mdumishe tu ile heshima mliotoka nayo huku na msichague kazi. Kazi ni kazi. By the way, mtu akitoka huku akienda nje huaga anaambiwa huko kuna kazi fulani, so we jipange, tukikupeleka hiyo ndio kazi unaenda kufanya. O, kumbe maybe hata ukifika huko sio hiyo kazi ambayo unaenda kufanya. Unaenda kufanya kazi zingine tofauti kabisa na ile ambayo ulikuwa umeelekezwa utaenda kufanya. Of which inaweza kakufanya roho yako ianguke, yani ukuwe hauna moods. Kuna ukute kukosana na watu kwa hiyo nyumba inakuwa ni rahisi. Inakuwa ni rahisi sana. So mimi ningewaomba tu ile tu heshima, haya, mtu afanye kazi kwa bidii na usichague kazi, kwa sababu kule ambapo umeenda hakuna mama yako, hakuna baba yako. Mimi hata kuna time nilikuwa nimekosana na huyu baba Steve, nikafikiria kwenda Saudia. Nilikuwa nimekata kauli nikasema nitaenda Saudia nikafanye chochote kile nitakutana nayo kwa sababu ya problems, mashida. Lakini nikapata nikaona watoto wangu wangali wadogo, wacha nipambane, na ndio mimi huyu hapa. So mkiwa huko pambana, nyinyi ndio mnatuwakilisha. Mko huko lakini nyinyi ndio mnatuwakilisha. By the way, ile kitu ningependa tu kuwaambia, ile bidii unayofanya kufanya kazi kule, ndivyo unaendelea na kupata mshahara wako. Hii mshahara wacha usipangiwe na wanaume wenye wako online. Unakuja unakutana na mtu online, mbaba online, anakuingiza box, anakuleta karibu kwa sababu anajua uko mbali na uko na mshahara, na hii mshahara haujaipangia. Sasa mnaingizwa box kama vile Ann aliingizwa box na mume wangu Steve bila mimi hata kujua. Kukakaa unasikia anakuambia, hey, unajua nataka kununua shamba mahali fulani na niko na kiwango fulani ya pesa. Can you si unisend pesa kidogo nione kama tutashirikiana kununua. Wewe ukiwa huko unafikiria umeangukia mtu, unatuma pesa zako. Kukakaa anakutumia, anakupigia picha ya hiyo shamba akiwa ndani akiangalia angalia. Wewe unaamini, unadhania hata shamba tayari imenunuliwa, kumbe ni jokes, anakukulia pesa. Mwingine hata anakwambia naona kama nitanunua gari na niko na kiwango fulani ya pesa, na si ufanye vile unaweza fanya, utumetume nione kama tunaweza nunua gari. Hata wakati utakuja tu na hata mimi ndio nitakuchukua airport na ile gari. Wewe na mshahara yako Umeingizwa box ukatoshea, unaanza kutuma pesa. Afadhali utumie mamako pesa, ati hata akizila mwishowe utasema pesa zangu zilikuliwa na mamangu, na mamangu ndio alinibeba tumboni miezi 9, akanizaa, akanilea, hata heri huyo kuliko zikuliwe na mtu ambaye anaishi kukudanganya, hana bibi, hana nini, hana. Mwishowe unakuja kulia for 2 good years, pesa zako zinakunywa maji. Heri mamako mzazi akule zile pesa, kwa sababu hazitokuuma sana na hautakosa maendeleo kidogo mamako amefanya. So niliposema hivyo ati kuna kazi ambazo zinapatikana huko tofauti tofauti, si kukosea. Na usichague kazi. Kazi ni kazi. Na ukiwa katika ile kazi, hata kama huitaki ama hata kama ni ngumu aje na haukuwa unatarajia kufanya hiyo kazi, ifanye na roho moja na uifanye ukiomba Mungu, Mungu nifungulie kazi ingine, nipate kazi ingine, hii nitafanya lakini nifungulie kazi ingine. Yale maombi mtu anaomba, Mungu huwa anasikia. Imagine unaweza omba hivyo ukifanya hiyo kazi na unaifanya na roho moja, ndio huitaki but unaifanya na roho moja, upate inakufungulia njia, ukute hata unaenda mahali pengine pazuri. So kama kuna wale walisikia kweli kabisa niliwakwaza na hawakunielewa, ninaomba msamaha wale ambao labda walinishika vibaya. Kwa kweli kabisa niliwaambia nataka kutoka kwa Baba Steve. Mimi nilikusanya vitu vyangu vyote, haswa nguo. Sikuwa na haja na viti ama nini, vitu vya nyumba sikuwa na haja nazo. Nilikusanya manguo za watoto, nikaeka kwa bag, watoto nikawatayarisha, wakavalia, mimi nikajitayarisha, nikakuwa niko sawa kabisa. Bahati mzuri ama mbaya, hakukuwa na stima. So nilikuwa nimeenda kutafuta mahali naweza ekewa simu moto. Na tulipotaka tu, punde tu tulipotaka kutoka, nikakumbuka simu. Nikaambia watoto kaeni hapo nakuja, nikimbilie simu nitoke tuende. Mimi nilipoenda kuchukua simu, nikirudi sikujua kama Baba Steve anaweza rudi. Sijui niseme ni bahati mbaya ama ni bahati mzuri, sikujua kama Baba Steve anaweza rudi. In fact nilikuja nikaingiza mkono kwa mlango, nikienda kufungua mlango ilikuwa na kufuli. Nikashindwa, na nimetoka hapa saa hii na sikuacha kama nimefunga na kufuli. Kufuli imetoka wapi? Nikaanza kuitana, hakuna mwenye anaitika. Kuangalia vizuri kufuli hata sio ile tunafunganga nayo, kufuli ni ingine. Nikajua sasa hapa mambo imeharibika, watoto hawako, nyumba imefungwa na kufuli. Hebu niambieni ninaweza fanya nini? Niambieni tu ninaweza fanya nini? Nilikuwa nimejitayarisha kabisa kutoka. So nimesimama kwa mlango, simu nikipigia babake Steve, hashiki simu. Hashiki simu. Nimekaa kwa mlango, nimekaa kwa mlango, yani hata sikujua, na ningejua hata hawa watoto ningetokanisha na wao nikienda kuchukua simu. Though ilikuwa ni mbali kidogo kwa sababu stima ilikuwa imepotea hiyo area yote. So ikanibidi nilihave kuwalk kidogo ndio niende niwekewe simu moto. Sasa naomba tu mnikumbuke kwa sababu sijui Baba Steve ako wapi na watoto. Sijui alitokomea na sijui mahali yako na watoto. Na simu yake hataki kushika simu yangu. Sijui kama sijui nitafanyaje, lakini juu hiyo kitu haijaniweka nini mzuri. Sina raha, by the way, sina raha. Kwa sababu sasa amevunja hiyo vile nilikuwa nataka kumove on na maisha yangu. Naona amekatiza kwa sababu wakati amefunga hiyo nyumba na kufuli na amebeba watoto na hashiki simu. Hiyo sasa amenifukuza ama anataka vipi? Hapo sijapata kuelewa. Mnisaidie tu, msiniachilie, msiniachilie. Wacheni tupambane na nyinyi mpaka tumalize.
Asanteni sana na ninawapenda.